Mtoto wa mama Ann Njogu.
Hello Judy.
Poa.
Anjogu hapa.
Okay.
Ulituma message ya kuomba msamaha.
Yeah, nilituma.
Sawa. So niambie, wataka kusamehewa na nani Judy?
Ilikuwa hivi.
Una miaka mingapi kwanza na uko wapi?
Niko Nakuru.
Unaweza ongeza sauti please, ni kama una whisper. Eh, uko Nakuru eh?
Eh,
Niambie.
ilikuwa hivi.
Yeah.
Hello.
Yeah?
Ilikuwa hivi, nilikuwa nimekosana naye kidogo.
Hello.
Hello.
Ulikuwa umekosana na nani?
Nilikuwa nimekosana na yeye kidogo.
Yeye ni nani? Sijaelewa yeye ni nani?
Alikuwa mume wangu lakini sikujua ni ndugu yangu.
Oh, alikuwa ni your husband
Eh,
na haukujua ni brother yako.
sikujua ni dada yangu juu nilikutana na yeye kazini.
Okay, sasa hebu weka simu vizuri mam, tuongee ndio ni kuunderstand please. Sasa mlikaa na yeye for how long kwa ndoa?
Miaka 2.
Miaka 2. Mulipatana wapi?
Nilikutana town.
Mulipatana Nakuru town.
Mahali nilikuwa nafanya kazi.
Mulipatana kazini.
Mm.
Mkapendana, mkaamua kuwa mume na mke.
Eh.
Mlienda kwa wazazi?
Aliniambia tumtembelee wazazi wake. Kufika huko nikapata baba yangu huko.
Ati mulienda wapi?
Aliniambia tuende kwao kumtembelea wazazi. Kufika huko nikapata ni babangu mwenye ako kwa hiyo nyumba.
Mulienda kuona wazazi baada ya muda gani baada ya kupatana?
Nilikaa na yeye mwaka mmoja, alafu akaniambia tuende tumtembelee wazazi ndio tujuane.
Wazazi wake alikuwa anakupeleka Nakuru kwa wazazi?
Eh,
Ukaenda ukapata kwamba ni baba yako ako huko.
eh, hakuna bibi mwingine mdogo.
Na mlikuwa mshaishi pamoja for one year.
Yaani ya sahii niko na mtoto mdogo wa siku 9.
Mtoto mdogo wa
Siku 9.
siku 9. Kwa hivyo within that one year hukupata mimba.
Mm.
So kwa hiyo kwa huo mwaka moja wewe haukuwa umeenda nyumbani na yeye pia hakuwa ameenda nyumbani.
Hakuwa ameenda nyumbani, lakini kuna siku tulikosana naye, nilimwambia sasa, unajua saa hii karibu nijifungue, tutakaa aje na hii kazi yangu imeenda chini, nilikuwa nauzauza mboga, samaki, nyanya, nini.
Hebu turudi nyuma kidogo nani Judy.
Nikamwambia
So baada ya mwaka moja mkaenda nyumbani ukapata kwamba ni baba yako ako kwa hiyo nyumba, kwa hivyo huyu ni ndugu yako.
Kufika huko sasa, babangu akaniambia kwani unafanya nini hapa? Nikamwambia nilikuwa nakuja na huyu boyfriend wangu.
Aha.
Kufika wakanieleza sasa, huyu mwenye unasema ni boyfriend wako ni ndugu yako.
Ni brother yako.
Mhm.
Mama moja, baba moja.
Mhm.
Wewe umelelewa na hawa wazazi wako huko Nakuru?
Ni huko kwa grandmother wetu sasa.
Ulilelewa na wazazi wako?
Eh, huyu ni bibi mdogo, nataka ujue hivyo.
Mama yako ako wapi?
Ako kwao, ako nyumbani kwao.
Ako nyumbani kwao. Waliachana na dadi?
Eh, walikuwa wamekosana tu kidogo kidogo, wakaachana. Sasa nikaamua tu kwenda hata mimi nikitafutie maisha.
Eh.
Nikakutana na huyu sasa, huyu mwenye baba anasema ni ndugu yangu.
Sasa kwenu mmezaliwa mkiwa watoto wangapi?
Kwa watatu.
Wewe ni first born, second born ama third born?
Mimi ni second.
Wewe ni second.
Mm.
Mkubwa ako ni mgani? Nani mkubwa?
Mkubwa ni kijana.
Eh?
Kijana.
Kijana moja.
Mm.
Na third born ni nani?
Msichana.
Msichana.
Mm-hmm.
Na huyu ambaye ni brother yako anaingilia wapi?
Huyu ni nikwambia, huyu jamaa huyu ni wa mama mdogo sasa.
Oh, ni wa mama mdogo. Sasa ukisema mama mdogo ni sister ya baba yako.
Mm. Yani baba ya kuna second wife.
Second wife. Second wife. Sasa wakati mama yako alikosana na baba yako, your father akaoa mke mwingine na wakajaliwa watoto, na sasa this is one of the son.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Mulipatana ukiwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na 20.
20 na yeye?
Yeye ako na 24.
Yeye ako na 24. Kwa hivyo tangu mama yako achana na baba yako haujaiona watoto wa baba yako?
Bado gora sasa na sijui alienda Mombasa ama wapi sijui.
Haukuwajua? Wow. So mmekaa 1 year kwenda kwa wazazi, unapata baba yako ni baba ya mume wako. So this is your brother. Aha. Baba akakuuliza unafanya nini hapa Judy, ukamwambia umeleta boyfriend.
Basi nilimweleza akaniambia hiyo haiwezekani.
Aha, alafu?
Alafu nikatoka, yeye akatoka akaenda sasa, mimi nikaenda sasa. Mpaka wa sasa niko tu peke yangu ni kuanzia mwezi wa Agosti.
So baba aliposema kwamba haiwezekani huyu ni ndugu yako, mkaachana, kila mtu akaenda njia zake. Okay. Sasa kwenda njia zake inamaanisha kwamba hamkurudi nyumba moja?
Ako peke yake, mimi niko peke yangu.
Nani alirudi kwa ile nyumba mlikuwa mnaishi pamoja?
Mimi mwenyewe niko na hiyo miezi 3 aliniwacha tu kuanzia Agosti mpaka wa leo.
Hebu kidogo, nani alirudi kwa hiyo nyumba?
Mimi niko.
Wewe ndio ulirudi. Tunazungumzia wakati gani Judy?
Alitoka Agosti mpaka wa leo.
Eh?
August.
August last year. Alright. Sasa yeye alisemaje? Yeye alisemaje wakati aligundua kwamba baba yako ni baba yake? Did he say something?
Aliniambia sasa hakuna vile tutaishi tu, unajua baba amesema tu wewe ni dadangu, hakuna vile tutaishi. Akatoka tu na akaenda mpaka wa leo.
Okay. So unasema kwamba sasa umesema uko na mtoto?
Eh, wa siku 9.
Mtoto wa siku 9. Kwa hivyo ulikuwa ushapata mimba ya ndugu yako. Alright. So msamaha wataka kuomba kwa nani Judy?
Unajua nilimgombanisha nikamwambia sasa tutakaaje juu vile unajua nauza hizi vitu ndogo ndogo omena nini, nikamwambia basi ukitoka hata utafute kazi kesho tutakula nini. Pia akatoka akaenda, hakuniambia chochote. Nikipigia simu nikamwambia sasa kuanzia mwezi Agosti mpaka wa leo utalipa nyumba itakuwa namna gani na sina uwezo yoyote.
Hebu niulize tu, hebu let me get something clear Judy, eh? So mlipofika kwa baba hakurudi kwa hiyo nyumba.
Sasa alirudi, tulikaa tu karibu wiki moja, kumbe alikuwa anajipanga jipanga tu aondoka aende safi.
Yes, unajua sasa ulikuwa umeniambia kila mtu alienda njia zake, wewe ndio ulirudi tu kwa hiyo nyumba.
Alikuja tu akajipanga tu akafunga vitu zake na akaenda. Alikuwa ananiambia akaenda kutafuta kazi.
Oh, alikuambia ameenda kutafuta kazi.
Nikampigia simu akaniambia wewe sasa unajua wewe ni dadangu, hakuna vile tutaishi.
Oh. So kwa hiyo wiki moja mlikaa mkaongea kwamba huyu ni brother yako, hamwezi mkaishi kama mume na mke. Ile mimba ilikuwa na miezi mingapi at that point?
Ilikuwa 6.
Ilikuwa miezi 6. That was in August, eh? Miezi 6, 6, 7, 8, 9. Ilikuwa miezi 6 mwezi wa August.
Eh?
Mimba ilikuwa miezi 6 mwezi wa Agosti.
Nimekwambia. Niko na 9 days, eh?
Okay.
Eh.
Sasa kwani unaumwa? Are you in pain?
Tena nini? Kawaida si unaelewa tu wiki moja bado.
Bado hujapona. So akakwambia kwamba ametoka ameenda kutafuta kazi. Hajairudi.
Bado.
We? Huwa mnaongea kwa simu?
Jana nilimpigia akanitumanisha 150.
Jana alikutumia 150. Ah, so msamaha umesema unataka kuomba nani msamaha?
Ikiwa nilimtusi, si unaelewa tu saa ile hiyo situation yenye unapitia saa ile uko na mimba. Nikamtusi.
Judy, huu ni brother yako. Si ndio? Umekubali hiyo reality?
Nimeamua tu kukaa peke yako, nimeachana na yeye.
Eh?
Nimeachana na yeye, nimeamua tu kukaa peke yangu, lakini kitu nilikuwa nataka tu alipe hiyo nyumba miezi 3, nikae peke yangu, nipate nguvu niuze vitu yangu tuondoke.
Kwa hivyo si msamaha unaomba?
Eh?
Nilikuwa nataka tu nibembeleze anipe rent ya wenyewe juu anaweza nifungia.
Bado unaongea na mama yako mzazi? Because mzazi ni mzazi.
Huyo ni mwingine, simuelewi hata.
Utasemaje uelewi mama yako?
Simuelewi yako siasa zake.
Eh. Kumaanisha? Kumaanisha nini?
Sijui hata bei yako. Mara anasema ako Mombasa Likoni, mara anasema ako wapi, mimi sijui.
Eh. Okay.
Nilikuwa nataka tu mpigie huyo jamaa tu alipe tu pesa wenyewe, alafu nikae kivyangu nipate nguvu nifanye kazi yangu.
Okay, wacha nimtafute kwenye laini ya simu. Shikilia hapo. Anaitwa nani?
Anaitwa Victor.
Alright, mtoto amezaliwa akiwa sawa?
Ako sawa.
Okay. Sasa baba mshaizungumza na baba mzazi?
Mm?
Mshaizungumza na baba mzazi?
Mm.
Eh?
Samahani,
Aje?
Mshaizungumza na baba yako?
Naogopa hata kumpigia simu tangu siku hiyo sijaongea na yeye.
Lakini haukuwa unajua kwamba ni brother yako. Makosa yako ni gani, Judy, na haukuwa unajua kwamba ni brother yako?
Naona ni aibu.
Sure.
Mm.
Because mimi ungeniuliza uhusiano wako na babako umekuwaje kwa hiyo miaka yote?
Ni anafanya mkali.
Anakuwa mkali, lakini bado at the end of the day is your father.
Mm.
Eh. Sasa si unaenda tu kwa baba yako namwambia, baba, mimi sikuwa najua kwamba huyu ni ndugu yangu, sikuwa najua na niko mahali, niko katika njia panda, imeshindikana. Baba, kama mzazi utanishauri nifanyeje? Hata hiyo atakuwa mkali.
Yeye ni mkali sasa, nituacha tukiwa sasa. Unajua mtu mwenye uko kaa naye unaogopa hata kumwongelesha.
Sasa huyu jamaa juu ni mteja, utafanyaje?
Samahani, mteja wa nambari uliyopiga.
Na hapo
Eh, ako mteja? Ako mteja hapatikani.
Si bado ujaribu.
Yako mteja mami amezima simu. Amezima simu. Uko na majirani? Majirani wanajua umejifungua?
Eh, hao wananisikianga saa zingine.
Eh.
Mm.
Okay. Sawa. Wacha nitamtafuta akifungua simu, nitaongea naye.
Sawa.
Asante.